Hodi. Hodi. Mke wangu. Mke wangu. Hebu njoo mara moja. Hivi mke wangu, unajisikiaje ninapoingia humu ndani napokelewa na mbu?
Kivipi mume wangu?
Nimechoka, nimechoka mke wangu. Nimechoka, nimechoka sana, unasikia? Leo ni mwaka wa 3 haushiki mimba. Cheke mke wa Masanja, ana mwezi huo tu ila ana mimba. Kula unakula bure, kulala unalala bure, unanijazia tu choo hapa mke wangu.
Mume wangu, vumilia tu juu ya hilo. Mungu atajibu tu, hachelewi wala hawahi. Kuna watu wanaishi mpaka miaka 6 bila kupata mtoto. Mbona mimi nakuvumilia kwa mengi? Mume wangu, unajikojolea kitandani, unaenda mtaani unaiba vitu vya watu. Nakuvumilia tu, lakini sijawahi kumwambia mtu yoyote. Tuvumiliane tu mume wangu.
Sawa mke wangu, nimekuelewa. Jitahidi basi tupate mtoto.
Sawa. Alafu mume wangu, leo kuna wageni kutoka kanisani kwetu wanakuja kututembelea.
Basi sawa, mimi chumbani.
Na wewe hapo vipi? Nakuuliza hapo unatafuta nini? Yaani sasa nikuulize, umezunguka kote huko yani ulikozungukia, ukaona pa kuokotea makopo ni hapa nyumbani kwangu. Au wewe mwizi? Eh? Unatia huruma nini? Nimekuuliza wewe ni mwizi? Usinitizame hivyo na hiyo kofia yako mimi hapa. Kwanza hiyo ni suruali ulovaa. Mimi mbona naona kama sketi? Wewe suruali gani imeachia hivyo chini? Na hicho kiatu mbona iko tofauti? Baba na mama. Kwa hiyo hauna wazazi wewe. Kwanza hapo ulipo umevaa blouse. Sasa hapo sijui nikuiteje, mwanamke mwanaume? Kwa sababu ueleweki. Yaani hiyo t-shirt kwanza sijui ni t-shirt sijui mjuku sijui mimi sasa sikuelewi. Wewe na kama umebeba vitu vyetu humo ndani utajuta leo nakwambia, usinikodolee macho kama hivyo. Na wewe ulalagi jamani.
Haya jamani,
Ehe.
mpaka hizi ni za kulala.
Shoga yangu tuna bomu hapa itaka kutulipukia muda sio mrefu ili hapa.
Mwenye nimelala huko mimi nasikia makelele makelele nakuta kama hivi.
Hivi unajua kwanza hapa viatu sivioni. Vya mwanangu ndo kabisa sivioni. Sijui viko wapi. Naomba ukakague viatu haraka haraka. Jamani.
Hiki nikitoa Dubai 200,000 baba hapa inasoma.
Jamani.
Jamani jamani jamani, sio unaona? Jamani. Jamani.
Inatosha mama. Fanya kazi yako kamanda wangu. Pumbavu mkubwa huyu.
Dua zipo kwa Mola, najua atajibu.
Leo nakusikia kidogo hivi.
Kila kukicha fadhali ya jana, moyo
Mama, ondoka na vitu vyangu, nyanyuka.
Mbona nyanyuka. Nyanyuka.
moyo
Kulia na mfuko wako. Muone kwanza. Unashangaa nini? Unaanza kushangaa.
ipo siku yangu tu nitapata. Moyo vumilia tu,
Tenda miujiza, usiache Bwana mwaka upite bila kutenda miujiza. Tenda miujiza, tena Bwana, tenda miujiza. Usiache mwaka upite bila kutenda miujiza. Tenda. Karibu.
Ah, asante.
Karibuni. Karibu mchungaji.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Habari za uzima?
Salama, shikamoo mchungaji.
Marahaba, ujambo?
Jambo. Karibu watumishi.
Karibuni.
Asante.
Karibuni watumishi.
Haleluya.
Karibuni sana.
Asante sana.
Mume wangu na wageni.
Nakuja mke wangu. Oh, watumishi karibuni.
Asante sana, tunashukuru.
Karibuni bibi. Karibuni sana watumishi.
Asante sana. Bwana asifiwe.
Amina.
Habari za uzima?
Amina sana.
Sasa Mungu ni mwema sana.
Ndio.
Kabisa na sisi tunashukuru.
Karibuni sana jamani.
Asante. Sasa tunamshukuru Mungu tumetembea salama, tumefika salama. Kwa hiyo tunashukuru kwa kutukaribisha.
Karibuni sana.
Niko na wenzangu hapa. Niko na Amos, niko na Justina.
Justina karibu sana.
Hawa ndio wamenipa company ya kuweza kufika.
Karibuni sana.
Amina, amina.
Karibu sasa.
Asante.
Mwanangu, umepika nini?
Abe mama, Nimepika wali.
Dadako huko kanichelewesha. Naona njaa hatari. Hivi wanafunzi bado hawajarudi?
Hapo wameshafika.
Wamechelewa.
Mama.
Marahaba, jambo. Marahaba, jambo.
Marahaba, jambo.
Za shule. Na wewe umevaa nini? Sasa la kazi gani? Hivi wewe mtoto unajielewa kweli? Una akili timamu? Sasa unavaa hilo la kazi gani? Yaani wewe basi.
Bana, nimeitikia wito wenu ili tuweze kuendana na wakati. Naona ni vyema nifike kabisa bila kupoteza muda. Ningeomba tuweze kufungua kwa maombi safari hii ambayo imetufikisha hapa. Ningependa nimkaribishe Ana atufungulie kwa maombi ili kusudi tuweze kuendelea na hiki kilichotuleta mahala hapa. Amina.
Amina.
Tusimame. Tufungulie kwa maombi.
Tukumbe macho tuombe. Baba, tunakushukuru kwa wema wako. Naomba ukamtie nguvu, ukamwongoze katika jina lako, ukayaongoze anayoenda kunena mtumishi wako, ukayaangazie, ukatie nguvu maneno anayoenda kuomba mtumishi wako katika jina la Yesu, amina.
Amen.
Amen. Karibuni sana.
Asante sana. Asante. Bana mtumishi Awilo, mimi bana nimefika hapa kwako, nimekuwa nikipata lawama, malalamiko yako nimekuwa nikiyapata, malalamiko ya Ana nimekuwa nikiyapata kwamba anasumbuka hampati mtoto. Tukienda na maandiko yanavyozungumza, Mungu kwa jinsi alivyoumba ulimwengu akatuweka na sisi binadamu wake wawili. Alianza kuumba mwanaume, Mungu alimuumba mwanamke akakuumba na wewe mwanaume. Kwa hiyo kilichokuwa kinahitajika hapa, uvumilivu ndio kitu kilichokuwa kinahitajika ndani ya nyumba hii na amani. Kwa mimi pastor nimefika hapa kwa ajili ya kuliombea hili ili kusudi muendelee kukaa kwa amani. Mwenyezi Mungu azidi kutia baraka ndani ya nyumba hii. Ningeomba Amos tusimame kwa ajili ya kuombea wa ndugu ili kusudi Mungu azidi kuwabariki na kuwalinda. Mungu aondolee laana na mikosi ndani ya nyumba hii ili kusudi changamoto ya bwana mkubwa hapa na Anastasia, hilo neno Mungu akazidi kulibariki, waweze kufanikiwa kwa kile ambacho wanakitafakari ndani ya mioyo yao. Mwenyezi Mungu akazidi kutia baraka. Tuombe kwa ajili ya kuendelea kuleta utukufu ndani ya nyumba hii. Tuombe, pigeni magoti. Baba, katika jina la Yesu namkabidhi kijana huyu mikononi mwako ili kusudi uendelee kumlinda, uzidi kumbariki, Ukaendelee kuleta mwangaza katika maisha yake na mke wake, ili ndoa yao ikazidi kuimarika katika jina lako Yesu Kristo. Naomba nikiamini, kwa sababu utaenda kutenda, utaenda kumbariki, uende sawasawa na mapenzi yao, uende sawasawa na yale ambayo wanahitaji kutoka katika mioyo yao, ukawapatie baraka, wakapate na watoto, nyumba hii izidi kuongezeka katika jina lako Yesu naomba nikiamini, amen. Amen. Baba, katika jina la Yesu tunamkabidhi Anastasia mikononi mwako, tunaomba ukamlinde milango yake ya baraka, ukazidi kumzidishia pale popote anapokanyaga. Mwenyezi Mungu, na kuomba ukamudhihirishie uwepo wako, ukaendelee kumlinda, ukamzunguke na fungua kizazi chake. E Baba, naomba naamini utaenda kutenda asubuhi njema ya leo. Naomba ukaendelee kuwa naye Anastasia, mtumishi wa Mungu, naomba ukaendelee kumlinda, ukamwepushie mabalaa yote, maovu yote, Mungu ukamuonekanie, ukazidi kumpigania katika jina lako Yesu tunaomba na kuamini katika jina lako Yesu, amen.
Amina.
Amen. Yote kwa Yesu yanawezekana,
Yote kwa Yesu,
yanawezekana,
yote kwa Yesu
yanawezekana.
Jamani, mme wangu, mbona unaniaibisha hivi?
Ehe, mitihani nimepewa. Iko wapi? Umepata 88. Yaani unakula bure, unalala bure. Umepata 88 wewe, wewe mtoto wewe. Acha kuleta ujinga babako. Si unanielewa? Na leo hauli. Kwenda huko. Pumbavu wewe. Hey, cheki katoto kangu kamepata 32. Safi sana mwanangu. Umeona Rose mdogo wako kapata 32. Yaani sisi kwenye ukoo wetu hamna mtu ambaye hana akili.
Kweli mama, kweli.
Yaani wote. Hey, yaani tatamba mie. Hey. Ehe, hata na huyo mtoto mshenzi huyo hana akili kapata babake. Hey, ona katoto kangu wako kuja kawe si kabunge. Yaani mimi nitatamba.
Hata diwani.
Hey. Mwanangu, ingia ndani kachukue wali ule. Na wewe Tumbili, naomba upite hizo ufue hizo nguo. Harakisha.